أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحسنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatam al-anbiya wal mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wat tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, mkusanyiko huu wa leo wa harusi ya kheri na baraka ambao ni wa ndugu yetu kiongozi wetu wa Ali Baz Banda Shaabed, lakini naona timu nzima leo iko hapa na wote wanabashasha mashallah. Wengine wako hapa karibu, Na wengine wako mbali kule, kina Babangida mzee wetu, mshauri wetu hapa, mzee kwa jina maarufu ya watu wote wafurahi, Jogoo yala Bajabir, yani senator na wengine wengi. Tukianza kuwataja hapa nafikiri tutamaliza kutaja watu. Nataka kuwaambia maneno japo wengi wataona haya ni ya bwana harusi peke yake, lakini leo mimi zaidi na walenga nyinyi ndugu zangu. Haya maneno kwa upande mmoja yatafurahisha watu, na upande wa pili huenda labda wakaudhika. Upande wa pili mshajua na kusudia kina nani, lakini hatuna budi kuambiana, wallahi alazim, sikusudii kuzungumza haya maneno kutaka tu kufurahisha, lakini nazungumza ule ukweli wa mambo yalivyo. Nimepitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilipoambiwa kuja hapa harusini, nikaona hadithi watu huizungumza, kuna jambo moja halifanyiwi sharh. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema miongoni mwa alama za kiyama, akataja mambo mengi, watu watauana kwa wingi, uchafu utazidi, kisha mwisho akasema na wanawake watakuwa wengi sana na wanaume watapotea. Hivi ndio lugha iliyotumika. Sasa walivyotafsiri wanawachuoni wa zamani kupotea kwa wanaume, wakasema ni vile watakuwa wenda vitani na watakufa kule, basi wao watapungua. Lakini tukiangalia ulimwengu tunaoishi leo, si kwenda vitani, wanaume watakuwa mashoga, wengine watazidi kupungua. LGBTQ sasa inafanyiwa kampeni kubwa. Zamani ilikuwa ukimuona mtu kinyume na maumbile basi waona ajabu, waambia bwana, watu waonyeshana vidole hata kwa siri, kwa sababu hata mwenyewe alikuwa akijificha. Siku hizi weza ukaona maandamano moja katika hizi nchi za Ulaya, ukashangaa wanaume zaidi ya 200 300 wote wanataka kuwa wanawake. Sasa swali linakuja hapa, ikiwa mtume wetu Muhammad azungumza hadithi mpaka mwisho asema wanawake watakuwa wengi kiasi cha kuwa wanawake 50 watatoshelezwa na mume mmoja. Hii haimaanishi kwamba endeni mkaoe wanawake 50, inamaanisha kwamba kutakuwa na uhaba wa wanaume na wanawake watakuwa wengi. Sasa mimi nawaachia nini swali? Hawa madada zetu waliojaa majumbani ambao wamekaa hawajastirika kwa kuwa wanaume wamekuwa wachache, siwaambii eti wakufa vitani. Inshallah wako waliokufa, wako waliozama baharini, lakini na wengine pia wameamua kwenda kule. Sasa wao hawana khiari, aidha ni baki wakae wasiolewe mpaka wafe. Khiari ya pili, waingie kwenye uchafu na wao waseme kama nyinyi wanaume mchaguana nyinyi kwa nyinyi, basi na sisi pia tutakwenda sisi kwa sisi, na mwajua ninavyomaanisha. Au khiari ya tatu, tuwaongeze, tuwaoe sisi. Watu wote kimya, labda wako karibu wanawake hapa, sawa? Wako mbali kidogo ha? Lakini wataipata tu kwa media. Almuhim, nyinyi hebu niambieni khiari ipi bora jamani? Tuwaache wakae paka wafe bila ya kuolewa, ama astaghfirullah alazim, waende wakaamue wenyewe wachukuane wao kwa wao, au sisi tuongeze? Mbona sauti semeni jamani? Okay, haya, sisi khiari ya mwisho ni kwamba sisi tuongeze, tuifanye hii kheri. Pamoja na hivyo tutachunga mipaka yake, watu wawe na uwezo, watu wawe na nafasi na uadilifu upatikane. Mwenyezi Mungu aitie baraka harusi yetu ya kijana wetu, wakae kwa wema inshallah, wazae watoto waliokuwa wema, iwe ni harusi ya baraka hapa duniani, wao na vizazi wao mpaka janna biidhnillahi taala. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Tutazungumza baada ya nikah.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن الله تعالى حل النكاح وندب إليه، وحرم السفاح وأدب ما عليه، فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا الفائزين. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطيع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال عليه الصلاة والسلام: الدنيا كلها متاع وخير متاع صالحة. أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه. استغفر الله، استغفر الله.
ABDULRAHMAN ABEID HAMOUD AL RAJABY, na kuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukae na huyu utakayemuoa kwa wema, na Mungu asijalie ikitokea sababu ikuachana basi iwe pia ni kwa wema. Sema naam.
Naam.
Tayeb. ABDULRAHMAN ABEID HAMOUD AL RAJABY na kuoza Riyam Ismail Abdo kwa idhini ya baba yake mzazi aliye hapa Bwana Ismail, na idhini yake mwenyewe kwa mahari mliokubaliana. Nimekubali.
Naam, nimekubali kumuoa Riyam Ismail Abdi kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimekubali kumuoa, nami nimekuozesha. Barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma bil khair wal baraka.
على سيدنا محمد وسلم محمد.
Amin.
اللهم يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
Amin. Amin, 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 amin. Amin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amin. Yani.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea. Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea. Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana. Ucheshi tunapokutana, na tusiwalaumu sana. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Ndio Wajenzi wa jamii zetu, tuwape malezi ya mtume wetu.
Haya kwa henezi vijana ni wetu, tuwape makazi wajenge makwetu.
Kwa hivyo tuwape elimu ili wapate kufahamu,
wawe bora Waislamu walio na njema nidhamu.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Lilo bora vazi kwao ni tabia, kasema Mwenyezi na wake nabia. Lilo bora vazi kwao ni tabia, kasema Mwenyezi na wake nabia.
Wa kwanza wazazi kuangalia, tuwape mapenzi wapate tulia. Wa kwanza wazazi kuangalia, tuwape mapenzi wapate tulia.
Na mwisho wawetu wasia ni kwenu mnaosikia, vijana kuwaangalia ni nguzo twaitegemea.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. حافظ حول صحابي لما خير الكتاب، واقتداء بابن عوف في السباق إلى الجنان.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.